Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunaendelea na sehemu ya 3 na ya 4 simulizi yetu Hitaji la Moyo. Kama tulivyokuwa tumeona katika sehemu ambayo ilikuwa imepita, tumeona kwamba Moses alikuwa amemchukua binti ambaye alikuwa anaitwa Sara, na Sara alikuwa akija kufanya kazi hapo katika nyumba ya Moses, lakini kuna vikwazo ambavyo alikuwa akivipata kutokea kwa mwanamke wa Moses, yani mke wake Moses ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Rosie. Lakini katika sehemu ya mwisho tuliona kwamba Rosie aliweza kuchukua nyama katika mboga ambayo alikuwa akipika Sara, na lengo lake lilikuwa ni Sara aweze kuondoka hapo nyumbani kwake, kwa sababu yeye alikuwa ampendi, hadi binafsi alikuwa ampendi. Sasa mpenzi msikilizaji, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo katika simulizi yetu hii ya Hitaji la Moyo? Kuna mahusiano gani kati ya Catherine mtoto wa Moses pamoja na Rosie ambaye mke wa Moses? Kwa sababu tunaona kabisa kwamba Rosie alikuwa akimtesa sana Catherine. Sasa nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii? Basi ningependa tuweze kuungana katika sehemu hii ya 3 na ya 4 ili tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na usije ukasahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe. Na hata kama wewe sio mara yako ya kwanza umeshaingia ila ulikuwa umesahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo usiache kubonyeza neno subscribe na usiache kuachia komenti yako. Leo ningependa kujua unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi, na usiache kuachia komenti yako kama kweli wewe unasikiliza simulizi hii. Basi nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 3 na ya 4 simulizi Hitaji la Moyo. Karibu sana, usiache kulike na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi hii. Basi Moses aliweza kuingia pale ndani na kumkuta mke wake akiwa anafoka sana. Tangu nipo nje nasikia kwamba unafoka, tatizo ni kitu gani mke wangu? Aliuliza Moses baada ya kuingia pale ndani na kumkuta mke wake akiwa anafoka. Yaani hata sijui ni kitu gani, sijui ni ushamba au sijui ni nini. Yaani nyama zote amelia jikoni wakati anapika, amebakiza vipande vichache sana, sidhani kama vinaweza vikatosha hata kwa mlo mmoja. Yaani amenikera sana, alizungumza Rosie, na alikuwa akionyesha kabisa kwamba alikuwa ameumizwa sana kwa jambo lile. Basi Moses baada ya kusikia maneno yale kutokea kwa mke wake, alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa hajapendezwa na jambo lile. Wakati huo Sara yeye alikuwa juu ya onge kitu gani ili aweze kujinasua katika mtego ule. Kwa hali hii sidhani kama tutafika. Ila Moses alikuwa anataka kuongea, ila kabla hajamaliza kuzungumza, Catherine aliweza kudakia pale. Baba, usimlaumu dada, ni kwamba. Catherine alipokuwa akitaka kuzungumza, mapigo ya moyo ya Rosie alikuwa akienda mbio. Alikuwa akiamini kwamba alikuwa anakwenda kuaibika. Jasho jembamba lilikuwa likimtoka.
Baba, nimetoka shule nikiwa na njaa. Nilipofika jikoni, dada hakuwepo jikoni, ndio maana nikapakua mboga nikala. Alizungumza Catherine. Na hofu ya Rose nayo kidogo ilianza kupungua, japo ule mpango ambao alikuwa ameuandaa ulikuwa unaelekea kufeli. Sasa mbona muda wote umekaa kimya? Mbona muda wote kuzungumza kwamba wewe ndio umekula mboga? Na huyo mjinga huyo mbona hakusema kuwa si yeye alikula mboga? Alizungumza Rose. Nisamee mama. Catherine alikuwa akizungumza, na wakati wa Moses yeye alikuwa kimya tu. Alikuwa akisikiliza yale malumbano yaliyokuwa yakiendelea pale. Aya, ondokeni hapa. Rose alizungumza, na baada ya kuzungumza maneno yale, Catherine pamoja na Sarah waliweza kuondoka pale. Sasa mme wangu, leo nataka nikafanye shopping. Kwa hiyo naomba basi ridhaa yako na pia unipatie pesa kwa ajili ya shopping. Rose alikuwa akizungumza pale alipokuwa amebaki na Moses. Sawa, hakuna shida, ila uende na Sara ili pia uweze kumnunulia nguo na vitu vingine, alizungumza Moses, na alikuwa akimwangalia mke wake. Mme wangu, unataka niende kule kuaibika jamani? Eti natembea kabisa na Sara, alizungumza Rose. Na kiukweli Rose alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na dharau sana, kwa sababu yani alikuwa akimuona kwamba Sara alikuwa ni binti mchafu. Kwa hiyo kutembea naye nje lilikuwa ni jambo ambalo si zuri kwake. Basi Moses aliweza kumuuliza mke wake, uaibike kivipi? Aliuliza Moses kwa mshangao sana. Kwanza ni mshamba, ataniaibisha mimi huko niendako. Sitaki kabisa kutembea naye, alizungumza Rose. Ila kumbuka, hakuna mbili bila moja. Aya, shika hela hii hapa, alizungumza Moses. Na baada Moses kuzungumza, aliweza kumpatia pesa mke wake ambaye ni Rose. Basi baada ya Rose kupatiwa pesa pale, aliondoka eneo lile. Mbona umechakaa shoga? Yaani namna ninavyokuona ndugu yangu, yaani kama kibibi kizee hivi, na wakati umri haujafikia. Rose alikuwa akizungumza kwa dharau sana, na baada ya kukutana na rafiki yake ambaye walikuwa wamesoma wote shule moja. Kawaida rafiki yangu, si unajua tena maisha sasa hivi yalivyokuwa magumu. Shoga, mwenzako mimi nimeolewa na mwanaume ambaye ana pesa sana na anakula kila kitu ninachojisikia, nakula raha kila siku. Rose aliendelea kujinasibu kwa rafiki yake ambaye walikuwa wamesoma pamoja. Ni kawaida pia, na hongera sana rafiki yangu kupata mwanaume mwenye pesa, ila ukumbuke kwamba maisha ni kupanda na kushuka, alizungumza rafiki yake. Na alikuwa akimwangalia Rose kwa sababu kiukweli Rose alikuwa yani amebadilika sana. Yani ni mwanamke ambaye alikuwa na dharau, na yote ilikuwa ni kwa sababu ya pesa ambazo alizokuwa nazo kwa kipindi hicho, na hazikuwa pesa zake bali zilikuwa ni pesa za Moses, kwa sababu kwenye upande wa pesa kidogo Moses alikuwa vizuri. Yani upuuzi unaoshikilia ndio unakufanya mpaka maisha yako yawe mabovu. Embu chukua hii hapa shilingi 50,000 utanunua maji, Alizungumza Rose na kumpatia rafiki yake kiasi cha shilingi 50,000, kisha akaondoka zake. Kiukweli Rose baada ya kupata mwanaume mwenye pesa alikuwa amebadilika sana, na alikuwa akiwadharau wale watu ambao walikuwa na kipato cha chini na hata wale marafiki zake ambao alikuwa amesoma nao na kuwazidi kidogo kipato. Rose alikuwa akiwadharau, na maisha yake yeye alikuwa amejaa starehe. Alikuwa anapenda kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kustarehe. Kiukweli Rose, yani kwa wale watu ambao walikuwa wakimfahamu na asasa huyo rafiki yake ambaye walikuwa wote shuleni, walikuwa wakimwangalia tu, kwa sababu maisha yake yalikuwa ni tofauti kabisa na kipindi kile kabla hajapata mwanaume mwenye pesa. Basi Rose yeye aliweza kuendelea na mishe zake. Mwanao amebadilika sana na sasa hivi ni tofauti kabisa na alivyokuwa awali. Akiwa shuleni ni mchangamfu na anashirikiana vizuri kabisa na wenzake. Na kuhusu swala la taaluma anaendelea vizuri. Wiki ijayo tutakuwa na mtihani na mimi nitafanya vizuri mwanao. Endelea kumfunza, atakuwa vizuri zaidi. Mkuu wa shule ambaye alikuwa akisoma Catherine aliweza kumpatia Moses taarifa ile kwa njia ya simu. Jambo lile liliweza kumwacha Moses njia panda, kwa sababu mpaka kipindi hicho yeye alikuwa hajafanya jitihada zozote za kumfanya mwanaye aweze kuwa vizuri darasani. Na sio hizo tu peke yake, hata zile juhudi za kumfanya mwanaye asiwe mnyonge Moses alikuwa bado hajazifanya. Lakini kwa taarifa ambayo alikuwa ameipata kidogo iliweza kumshangaza. Sawa mwalimu, nitajitahidi kuendelea kumweka sawa, alizungumza Moses. Na baada ya Moses kuzungumza aliweza kukata simu ile. Muda mwingi namuona akiwa na Sara. Huenda ndio Sara amefanya awe mchangamfu. Na vipi kuhusu swala la taaluma? Hapana, Sara sio sababu, huenda mama yake ndio anamsaidia. Moses alikuwa akiwaza hayo baada ya kumaliza kuzungumza na mkuu wa shule aliyekuwa akisoma Catherine. Moses yeye alikuwa pale sebuleni akitazama mpira. Ila ghafla aliweza kufika pale Sara, na Sara alikuwa ameshika glasi ya maziwa ambayo alimpatia Moses. Ah, umejuaje kama nahitaji maziwa muda huu? Aliuliza Moses huku akipeleka glasi ya maziwa kinywani. Nimeleta ili uweze kuupoza moyo wako, maana tayari na kuona umeshafungwa hapo. Sara alizungumza na alikuwa mchangamfu sana. Sawa bwana, nashukuru kwa kufanya hivyo, alizungumza Moses. Na wakati huo Sara yeye alikuwa akiondoka. Nashindwa kuelewa kwa nini mke wangu anamchukia sana Sara. Mbona Sara ni msichana ambaye ana matatizo? Alikuwa akijiuliza Moses kimoyomoyo. Baba, nimepata mwalimu mzuri na ananifundisha vizuri. Naamini mtihani wangu ambao utakaokuja nitakuwa katika nafasi za juu. Itapendeza zaidi kama huyu mwalimu utakuwa unamlipa, maana ni mwalimu maridadi sana. Catherine alikuwa akizungumza na alikuwa kando ya baba yake. Ni mwalimu gani huyu ambaye anakufundisha? Moses alimuuliza binti yake ambaye ni Catherine. Muda wa kumfahamu utakapofika nitakwambia baba, ila naomba apewe heshima yake anayostahili, alizungumza Catherine. Niambie jina la huyo mwalimu basi. Moses aliamua kumuuliza binti yake, Na baada ya Catherine kuulizwa swali lile, aliondoka pale bila kujibu kile kitu alichokuwa ameulizwa. Kwa upande wa Rose, yeye aliweza kununua vitu ambavyo alivyokuwa akivihitaji. Na baada ya hapo aliweza kurudi nyumbani. Rose baada ya kurudi pale nyumbani aliweza kumkuta Catherine pamoja na Sarah wakiangalia tamthilia baada ya Moses kumaliza kuangalia mpira. Ina maana una kazi za kufanya mpaka unaweka makalio yako chini unaangalia TV? Alifoka Rose baada ya kumkuta Sarah pamoja na Catherine wakiangalia TV. Amemaliza ndio maana amepumzika, Catherine aliweza kumjibu mama yake. Funga domo lako mpuuzi wewe. Unajifanya unajua sana kuongea eh? Alizungumza Rose kwa ukali baada ya kutambua kwamba Moses hayupo hapo sebuleni. Kitendo kile kilikuwa kikimchanganya sana Sarah, kwani ilikuwa ngumu sana kuona mzazi akimkaripia mwanae kwa ukali tena mara kwa mara kama alivyokuwa akifanya Rose. Kwa kuwa umetumia muda mwingi kupumzika basi usiku utalala ukiwa umesimama ili ujue kwamba sina utani na watu wajinga. Alikuwa akizungumza Rose kimoyomoyo, kisha akaelekea chumbani kwake. Mume wangu, nilijua kwamba umelala muda mrefu, kumbe bado uko busy na kazi. Rose alizungumza na alikuwa akimkumbatia mmewe ambaye ni Moses. Kwa muda huo yeye Moses alikuwa ameshikilia laptop yake na alikuwa akifanya kazi ambazo bado alikuwa hajazimaliza pale ofisini. Kuna kitu niko hapa namalizia, ndio maana nimekuja kutulia chumbani, maana uko sebleni nimemwacha Catherine pamoja na Sarah wakitazama TV. Alizungumza Moses na alikuwa akimwangalia mkewe kwa muda huo. Masaa yalizidi kusogea, hivyo Sarah alikuwa akiandaa chakula cha jioni, wakati ambao Rose alikuwa akiusubiri kwa hamu sana ili aweze kutimiza kile kitu ambacho alichokuwa amekipanga. Basi Rose aliangalia huku na kule na kugundua kwamba hakuna aliyekuwa anamuona. Baada ya kudhihirisha hilo, alichukua ndoo ya maji na kuingia nayo kwa siri katika chumba ambacho alichokuwa kilala Sarah pamoja na Catherine. Basi Rose aliweza kutumia muda huo kumwaga maji katika kile kitanda ambacho alichokuwa kilala Catherine pamoja na Sarah. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, aliweza kutoka pale haraka sana. Hakuna alifanikiwa kumuona, kwani wakati huo Sarah alikuwa akiandaa chakula cha usiku. Basi chakula kilipokuwa kimeiva, wote waliweza kukusanyika pale mezani kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Baada ya chakula kwa pamoja, Sarah na Catherine waliweza kuelekea chumbani. Na Catherine alikuwa akidai kwamba kwa siku hiyo atalala sana. Basi waliweza kuingia pale chumbani kwa pamoja na wote waliweza kujirusha pale kitandani kwa ajili ya kulala. Walijikuta wakiamaki wote wawili na walikuwa kwenye mshangao mkubwa sana baada ya kuona kitu ambacho kilikuwa cha tofauti sana pale kitandani. Basi mpenzi msikilizaji, hapa ni sehemu ya tatu, tumefika mwisho wa sehemu ya tatu, lakini bado tunaendelea na sehemu ya nne. Kwa hiyo usiache kuendelea kufuatilia simulizi hapa hapa na muda huu huu ndani ya Simulizi Arena. Ila nipende kukukumbusha kama wewe hapo hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, basi tumia kama dakika hii sijui sekunde moja tu kusubscribe hapo. Bonyeza neno subscribe ambalo lipo hapo katika mkono wako wa kulia, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kupata simulizi ambazo tunazokuwa tunazituma hapa. Yaani tukituma tu simulizi basi itakuwa na kufikia wewe moja kwa moja. Kwa hiyo usiache kubonyeza neno subscribe, na vile vile usiache kufuatilia simulizi nyingine ambazo zipo hapa ndani ya Simulizi Arena, ikiwepo hii simulizi ya Hitaji la Moyo kutoka kwa mwandishi Steven Zakaria. Basi tuendelee na simulizi yetu katika sehemu ya 4. Rosie, wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu katika dunia hii. Nakupenda sana na nakuheshimu na nakujali kwa sababu umekuwa faraja tosha sana katika maisha yangu na kunifanya nisahau magumu yote ambayo nimepitia. Hakika unastahili sana pongezi. Moses alikuwa akizungumza maneno hayo alipokuwa na mke wake pale chumbani. Nami pia nakupenda sana mme wangu, alijibu Rosie, na alikuwa akisubiri kuona matokeo yake ya kile kitu ambacho alichokuwa amekifanya kule chumbani kwa Sara pamoja na Catherine. Dada, nasikia watu wakisema kwamba wanawake huwa wanawapenda sana watoto zao. Hivi ni kweli? Catherine alikuwa akimuuliza Sara, huku nguo alizokuwa amezivaa zikiwa zimeroa baada ya kujitupa pale kitandani ambapo Rosie alipokuwa amemwaga maji. Ndiyo, wanawake wanawapenda sana watoto zao. Na kwa nini umeniuliza hivyo? Aliuliza Sara. Nimeuliza kwa sababu sijawahi kuuona upendo wa mama juu yangu. Naamini yeye ndio alifanya hivi, alizungumza Catherine kwa unyonge sana na kuonyesha kweli alikuwa ameumizwa sana na jambo lile. Hapana, mama yako anakupenda, ila unapitia wakati mgumu kwa sababu yangu mimi hapa. Inatakiwa mimi hapa niweze kuondoka ili ubaki na furaha. Mama yako anakupenda sana. Hakuna mzazi ambaye anaweza kumchukia mwanae. Anafanya hivi kwa sababu ananichukia mimi hapa. Hataki niendelee kuwa hapa. Sara pia aliweza kujibu kwa unyonge sana na kuonyesha kwamba tayari alikuwa ni hapendi kabisa kumuona Catherine akipitia manyanyaso kwa sababu yake. Hapana dada, wewe sio sababu ya yote haya. Uwepo wako ndio faraja kwangu. Ukiondoka nitabaki kwenye wakati mgumu sana. Naomba usipange kuondoka please, alizungumza Catherine. Na baada ya maneno hayo ya Catherine, Sara aliweza kukaa kimya kwa sekunde kadhaa hivi. Alikuwa akimtazama Catherine. Sawa mdogo wangu, nimekuelewa eh? Leta kitambaa basi nifute haya maji kwenye godoro. Hakuna haja ya kwenda kusema kwamba godoro lina maji. Tukienda tutaibua mambo mengine kwa aliyefanya hiki, alizungumza Sara, na aliendelea kufuta yale maji ambayo yalikuwa yametwama pale kwenye godoro. Wakati wao wakiendelea kufanya hivyo, Rosie yeye alikuwa akisubiria kusikia kwamba Sara pamoja na Catherine wakilalamika kwamba godoro lilikuwa limeloa maji. Ila Sara pamoja na Catherine hawakufanya hivyo mpaka panapambazuka. Jambo lile kiukweli liliweza kumuumiza sana Rosie na lilimlazimu aweze kuamka mapema sana siku hiyo. Alikuwa akienda kuangalia kama Sara pamoja na Catherine waliweza kuhama kile chumba usiku. Lakini Rosie alijikuta akibaki ameduaa baada ya kumwona Sara akitoka pale chumbani akijinyoosha. Ina maana hawa wapuuzi wamelala kwenye maji? Aliuliza Rosie kwa mshangao sana. Ila nitakukomesha tu, bado sijamaliza, Rosie alizungumza, na baada ya hapo aliweza kurejea chumbani kwake. Alichukua kopo na kurudi pale sebuleni. Kisha kaanza kumwaga utelezi pale katika sebule ile ili Sara pale atakapokuwa ametoka basi aweze kudondoka pale chini. Wakati anafanya vile, Catherine alikuwa akishuhudia, na yeye Rosie alikuwa hajui chochote kile.
Basi baada ya kukamilisha mpango wake ule, aliweza kurudi chumbani kwake. Sasa Rose alipokuwa ameingia chumbani kwake, Catherine aliweza kuchukua kitambara kasana na kwenda kufuta utelezi wote ambao alikuwa amemwaga mama yake kabla Sara hajaja kupiga deki pale. Basi naye alipokuwa amemaliza pale, aliweza kurudi chumbani kwake haraka sana. Nina bahati mbaya sana. Mimi ndio mtu wa kwanza wa kuwa na mama mwenye roho mbaya kiasi hiki na anayemchukia mwanae. Alikuwa akizungumza Catherine. Wakati Catherine akiwa anawaza hayo, Sara alikuwa akifanya usafi pale katika nyumba ile. Baada ya kumaliza, aliweza kuandaa chakula. Na wakati huo Moses aliweza kuingia pale jikoni na kwenda kufungua friji akiwa na lengo la kwenda kuchukua juisi ya matunda. Sara, sogea hapa kidogo, aliita Moses, na alikuwa ameshika chupa ambayo ilikuwa na juisi. Alikuwa akipenda sana. Sara alisogea pale karibu na Moses, ambaye aliupandisha mkono wake mpaka shavuni mwa Sara, kisha kamfuta unga wa ngano ambao ulikuwa katika shavu lake. Wakati huo mapigo ya moyo ya Sara yalikuwa akienda mbio. Umechafuka shavuni, alizungumza Moses, na alikuwa akimfuta Sara katika shavu lake. Baada ya Moses kufanya hivyo, aliweza kuondoka pale na kumwacha Sara akiwa amesimama mithili ya mtu ambaye alikuwa na bumbuazi. Wow, alizungumza Sara huku akitazama kule ambapo alipokuwa ameelekea Moses, na bado alikuwa amebaki pale jikoni. Moses alielekea pale sebuleni kwa ajili ya kuzungumza na mkewe. Sasa chakula kilipokuwa tayari, walikusanyika mezani kwa ajili ya kupata chakula cha asubuhi kwa pamoja. Kwa kweli unapika vizuri sana. Hongera sana kwa mapishi mazuri, alikuwa akiongea Moses, na alikuwa akimsifia Sara. Asante kaka, alitikia Sara, na Rose aliweza kumkanyaga Sara kwa sababu alikuwa anaonyesha kabisa kwamba hajavutiwa na ile pongezi ambayo alikuwa amepewa Sara na Moses. Ah! Sara alijikuta akilalamika sana na alikuwa akihisi maumivu baada ya kukanyagwa na Rose. Vipi? Kuna tatizo? Aliuliza Moses. Na wakati huo Catherine yeye alikuwa kimya muda wote. Samani, hapana bosi, hakuna tatizo, Sara alizungumza na alikuwa akiweka miguu yake sawa. Leo tutatoka pamoja kwenda kutembea, Moses alizungumza na bado alikuwa akiendelea kula. Baba, nilikuwa nasubiri kwa hamu. Yaani tuna muda mrefu sana hatujatoka, alikuwa akizungumza Catherine, na alikuwa akionyesha kabisa kwamba alikuwa amevutiwa sana na ile kauli ambayo alikuwa amezungumza baba yake kwamba siku atakwenda kutembea. Inaonyesha Catherine alikuwa anasubiri sana kwa hamu jambo hili, eh? Alizungumza Rose na alikuwa akilazimisha tabasamu ambalo kiukweli lilikuwa linasuasua kutoka, maana alikuwa tabasamu halisi. Mimi mwenyewe naona jinsi gani ambavyo amefurahi. Inapendeza kuona akiwa na furaha kama hivi, alizungumza Moses. Na basi waliendelea kula. Sasa wakati wanaendelea kula pale, simu ya Moses ilianza kuita. Na Moses aliweza kupokea simu ile na kuanza kuongea. Moses, umeadimika sana ndugu yangu. Yaani sijui tatizo ni kitu gani tangu kifo cha rafiki yake. Alikuwa akizungumza, lakini Moses aliweza kumkatisha kidogo. Hapana, sio sababu, sema tu kazi zimenibana sana, alizungumza Moses kabla yule rafiki yake hajamaliza kuzungumza.
kuhusu habari za kifo, ambapo mpaka muda huo Moses alikuwa hakuhitaji kabisa kuweka wazi kwa Catherine, Sara ambao walikuwa katika eneo lile. Sawa bwana, vipi lakini leo una mpango gani? Aliuliza rafiki yake ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana. Alikuwa akifahamika kwa jina la Duli. Leo nitatoka na familia yangu, kwa hiyo kama itawezekana basi tutakutana huko, Moses alizungumza. Sawa basi, hakuna shida Swaiba. Basi Duli aliweza kumjibu Moses. Basi baada ya Moses, Rosie, Sarah na Catherine kupata chakula pale cha asubuhi, mambo mengine yaliweza kuendelea huku kila mmoja akisubiri jioni iweze kufika waweze kutoka. Katika mtoko huo, Rosie alikuwa na mpango tofauti juu ya Sarah, na alikuwa amedhamiria kwamba lazima ataweza kutimiza mpango ule pindi atakapokuwa amefika kule matembezini. Leo nitahakikisha huyu mbwa huyu anadhalilika huko tuendapo mpaka jioni afai mbele za watu. Alikuwa akizungumza Rosie peke yake. Na wakati huo Sarah yeye hakujua kwamba kuna mpango ambao Rosie alikuwa ameupanga juu yake. Masaa yalizidi kusogea na muda ulipokuwa umefika kila mmoja alianza kujiandaa ili waweze kuondoka. Dada, wewe ni mrembo sana kuliko hata mama. Ona ulivyopendeza. Catherine alikuwa akiongea na alikuwa na Sarah pale chumbani kwao. Walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya kutoka. Kiukweli Sarah alikuwa ni binti ambaye ni mzuri, labda kidogo nimuelezee Sarah. Sarah ni binti ambaye sio kama alikuwa na umri mkubwa, hapana. Tuseme makadirio yake kuanzia miaka 19, 21, 22, 23, 24 hivi. Na alikuwa ni binti mpole, mzuri, si unajua sura nzuri, kaumbo kakuvutia, yani sio tipwa tipwa sana wala sio modo sana, ni umbo la wastani ambalo lilikuwa limefichwa kutokana na zile shida ambazo alizokuwa nazo. Lakini kwa kipindi hicho sasa, baada ya kupiga mapigo mazuri, vitu vyote vilianza kuonekana pale, kuanzia umbo lake zuri, sura yake na kifuani sio kama alikuwa makubwa, hapana, ya wastani, ambayo alikuwa anaonyesha muonekano mzuri sana kwa Sarah. Kiukweli Sarah alikuwa ni binti mzuri sana, na ndio maana hata Catherine baada ya kumwona Sarah kwamba akiwa amebadilisha mavazi sasa, yani yupo kwenye mavazi ambayo ya kumuonyesha kwamba ametokea katika nyumba ya kishua hiyo ambayo alikuwa anaishi hapo. Kiukweli alikuwa amependeza sana na ilikuwa inamuonyesha kwamba alikuwa ni binti mzuri ambaye amefichwa tu kwa sababu ya shida ambazo alizokuwa nazo. Basi Sarah naye aliweza kumjibu Catherine pale, umeanza mambo yako eh? Sasa unanicheka eti? Alijibu Sarah. Dada, nachokwambia ni kweli. Wewe ni mzuri kuliko hata mama. Catherine alikuwa akiendelea kusisitiza pale. Sawa bwana, wewe endelea kunicheka tu. Basi Sarah aliweza kuzungumza pale na kumwacha Catherine chumbani. Yeye akaelekea pale sebuleni. Sasa Sarah aliweza kutoka mpaka pale sebuleni. Na wakati huo pia Moses alikuwa pale sebuleni akimsubiri mke wake ambaye ni Rosie. Moses alikuwa akimpenda sana mke wake. Sarah, zima hiyo TV, alizungumza Moses baada ya kumwona Sarah. Hivyo Sarah aliweza kupiga hatua pale kwa ajili ya kwenda kuchukua remote aweze kuzima TV. Ila kabla hajafika pale alijikuta akiteleza. Lakini kabla hajadondoka chini, Moses aliweza kukimbia pale na kumdaka Sarah. Wakati huo Rosie naye ndio alikuwa akitoka chumbani kwa ajili ya kuja pale sebuleni.
Sasa mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitafuata hapo? Tumeona mambo ya kihindi kidogo hapo. Mtu anataka kudondoka, alafu Moses amekwenda pale na kumdaka, na wakati huo huo mke wake Moses ambaye ni Rose naye alikuwa anatoka pale chumbani kwa ajili ya kuja hapo sebureni. Na kama tunavyomjua Rose ni mtu ambaye, yani mwanamke ambaye kidogo alikuwa ni mtu mwenye majivuno, na sijajua hapo atafanya kitu gani endapo atamkuta Moses pamoja na Sara katika jambo, yani katika pozi hilo hapo. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo ni mwisho wa sehemu ya 4, na ningependa tuweze kukutana katika sehemu ya 5 na ya 6. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo katika simulizi yetu? Basi ningependa tuweze kuungana katika sehemu ambayo inayofuata. Mimi msimuliaji wako Victor Dismas Manda, ambaye anapatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Na usije ukasahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0 20 68 39 36. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe alafu bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata simulizi ambazo zinakuja hapa katika channel yetu ya Simulizi Arena. Na vile vile usiache kucomment, kulike na kushare. Vile vile mpenzi msikilizaji, leo ningependa kupata comment yako. Nitajie leo wapi unasikiliza Simulizi Arena. Najua wapo ambao mlishataja wapi ambapo mnasikiliza Simulizi Arena. Sio mbaya kama na leo utarudia, maana mimi mwenyewe nasahau bwana. Napenda nikiona kwamba unatusikiza Simulizi Arena kutokea wapi. Basi niseme sina la ziada, tukutane tena katika sehemu ya 5 na ya 6 ya simulizi yetu hii, Hitaji la Moyo.